Na pia napenda kumwambia kwamba sasa hivi tupo na amani na hatuna tofauti zozote tena. Tupo na amani kabisa, hakuna shida aina yoyote. Na napenda kumweleza kwamba tarehe ya ndoa vile vile tushapanga ni Jumapili ijayo. Kwa hivyo napenda kukukaribisha wewe ikiwa kama ni mwakilishi wa familia ya huyu wifi yangu hapa. Napenda kukukaribisha na kukuambia kwamba uende ukawaambie na familia nyingine yote, familia yako, familia yenu, ili wote wahudhurie kwenye siku ya ndoa kwa amani na furaha na hakuna tofauti zozote zilizotokea. Hivyo napenda kukukaribisha sana na pia ukawaambie na ndugu wengine kwamba tarehe ya ndoa ishapangwa. Siku ikifika tunaomba na wote wao wajumuike.
Mimi niweze kusema nimesikia, lakini kama mnavyojua hapa katikati zilitokea fujo nyingi sana mpaka mdogo wangu hapo akatishiwa kuuawa. Sasa wewe kama dada na yule kama mhusika, je, mnanihakikishia vipi amani ya mdogo wangu mimi katika familia yenu?
Kuhusu hilo kwanza mi ningependa kusema kitu. Kuhusu hilo sijali kabisa, yaani kuwa na amani, kuwa na amani kabisa, kwa sababu wanasema kwamba siku hazifanani. Kuna Jumamosi na Jumapili na Jumatatu. Kwa hiyo hayo mambo ya nyuma yameshajitokeza.
Waka mkubwa, kazi ambayo mmenipatia, shughuli ambayo mmenipa, nimeifanya kiuadilifu, nimeifanya kikamilifu. Kwa hiyo shughuli nimeimaliza, nimesha.
Umekithibitisha?
Hiyo kitu ambacho mimi kimenileta hapa, nahitaji pesa yangu.
Hatuwezi tukatoa pesa hivi hivi hapo bila kithibitisho. Tutajuaje kama mtu amekuja?
Kithibitisho yani unamaanisha nini? Kithibitisho gani?
Tutatoaje pesa afu na hatujui kama kazi imefanyika au la?
Kwa wewe unaniamini mimi au hauniamini?
Ndugu yangu hamnaga imani kwenye pesa au unasemaje?
Ni kweli hata kama swala la kukuamini tumekuamini kwenye kazi. Ungepiga picha, hata picha ungetuletea picha tuamini kwamba kweli umefanya kazi.
Sasa blaza, mke wako mnapokuwa mnanitupia maneno yasiyoeleweka, kithibitisho nipige picha, mimi nakuwa simielewi kwa sababu mwanzo ilikuwa hatujakubaliana hivyo.
Sio
Mwanzo tumekubaliana niende nikafanye kazi, nikishafanya kazi nakuja kumiambia kazi tayari imeisha, mnanipa hela yangu.
hapa hapo ujue kwamba tunazungumzia pesa. Hatuwezi tukatoa pesa hivi hivi kirahisi rahisi afu mwisho wa siku eti tunakuja tunasikia baba mtu yuko hai. Tutajuaje kama mtu kafa? Afu hatujui chochote kama mtu amekufa au la.
Sasa kama umempiga piga juu mtu ajafa
Je, kama amekimbia kijiji cha jirani tutajuaje?
Kwa hiyo mnanigeuka.
Soka tunakugeuka. Hapo tunazungumzia ni pesa.
au kama umempiga ajafa.
Issue so kumpiga Jafa. Mimi nina uhakika na kazi yangu na sio kazi ya kwanza kufanya hivyo. Mnanicheisha cheisha hadi mnalikuwa mnanipelekesha pelekesha, mnaniumiza kichwa, kazi yenyewe niliyofanya ngumu, afu mnakuja kuniletea mambo ambayo hayaeleweki. Mnaletea madudu tu, mnanitibua nywele zangu.
Unawapa faida majirani basi.
Sio nawapa faida majirani. Sasa sikia brother na mkeo, sawa? Nyie kaeni mnapokaa, pelelezeni mnapopeleleza, mimi nanipa siku hizi mbili, ukija kuona mguu wangu umetimba tena hapa. Oa brother na mke wako, kitu ambacho nakuja kumifanyia, I swear
Dada zangu, nimewaita hapa kuhusu kifo cha dada Sara. Dada Sara kauawa na leo na aliyemuua hatumfahamu. Kwa hiyo nimewaita hapa kwa sababu na sisi tulikuwa tunataka yani tumfahamu aliyemuua dada Sara ili tulipize kisasi kwa dada Sara. Au dada zangu mnaonaje?
Ndugu zangu, tumwachieni Mungu. Tukisema tufanye kisasi, tutapata dhambi kwa Mungu na Mungu atatuhukumu.
Mdogo wangu, jambo hili hatuwezi kumwachia Mungu, lazima tulipize kisasi. Ndugu yetu ameuliwa kifo cha kinyama sana. Wewe unasema tumwachie Mungu? Hapana, mimi siwezi kukubali. Yaani sikubali hata kidogo, lazima tulipize kisasi. Mimi naungana na ndugu yangu pale, tutalipiza kisasi kwa namna yoyote ile.
Na wewe hapa unafanya mbishi, si ndio? Hutaki kuungana na sisi hapa, si ndio? Eh? Wewe bishi wako sasa kano bishi wako.
Sasa baby,
Yes.
nataka nikwambie kitu. Nimefurahi mwenzio. Kimbele mbele sikashaondoka.
Ndiyo.
Sasa hivi nitakuwa na amani.
Na mimi mwenyewe nimefurahi sana, manake kile kilikuwa kimbelembele kwa sababu nyumbani kinahitajika yeye tena, basi kilikuwa kinalinga basi. Yani alivyoondoka duniani, mimi mwenyewe nimefurahi kabisa.
Hapa sasa hivi naona wifi atanakubali na shemeji.
Yani wewe usio na wasiwasi kwa sababu yani yule Baraka yule mdogo wangu ndio aliyekuwa na matatizo, kwa sababu yule yeye anapenda wanawake wazuri, alafu mimi ananing'ang'ania eti nikioe kile cheusi chembamba hakina hata nyama kibaya eti Unaona eh?
Ah, mshangaa sasa nani atatutenganisha sasa?
Hujui watu wametokea wapi, unang'ang'ania kuolewa wewe. Yaani yule kwa sababu hayupo duniani.
Chakula kwake.
Nimekula kwake kweli. Kwa hiyo hapa sasa hivi mimi ni kwenda kushawishi ndugu zangu na sio kushawishi. Yaani kwa sababu yule Baraka yule mwelewa yule mdogo wangu. Lakini sasa sana na yeye alikuwa anakipenda kile kisichana chembamba. Wewe chembamba, cheusi, kibaya, alafu analazimisha nikioe hicho, alafu yeye anapenda wanawake wazuri.
Sasa nakipenda nini jamani?
Bora nilivyokiondoa duniani. Sasa na yule udi yule, mimi yule nikimwambia tu bana yule mliniambia ni muoe, lakini sasa ameshakufa, basi watasema basi haya wewe unayemtaka wewe. Kwa hiyo swala letu limeisha vizuri kabisa.
Nimefurahi baby.
Kwa hiyo ndoa itafanyika kiwepesi kabisa.
Nimefurahi baby. Asante.
Haya, wala usio na wasiwasi. Jamani ndugu zangu, mimi nilikuwa nina ujumbe kidogo wa kusikitisha ambao ningependa niufikishe kwenu. Yule mwanamke mliotaka mimi nimuoe, na mimi nikakubaliana na nyinyi kutokana na heshima kwa ndugu zangu, japokuwa ni wadogo zangu, lakini nipenda heshima na nyinyi, na pia wazazi wetu walitusihi sana kuhusu swala la familia iwe tushikamane. Nikakubaliana na nyinyi. Nimesikia amepata ajali, amefariki yule mwanamke. Sijui kama nyinyi mmezisikia hizo.
Mimi sijasikia kama kapata ajali. Mimi nimesikia kanyongwa, tena kanyongwa vibaya mpaka kufa.
Hata mimi nimesikia kwamba amenyongwa sister, lakini hili jambo limeniumiza sana moyoni mwangu, kwa sababu ni mtu ambaye tayari nilikuwa nimemzoea sana, nikijua kwamba ana heshima. Kwa hiyo hili limeniumiza sana moyoni mwangu.
Sana. Ila wanasema kwamba maji yakimwagika hayazoeleki. Kwa hiyo hatuna budi kuelewa tu. Kwa hiyo sijajua mpaka sasa kwa upande wako kaka una hatua gani au unawaza nini?
Hata mimi pia ili swala limeniumiza sana, kwa sababu hata kifo chake kimenistua kidogo, maanake nimekuja kupewa taarifa tu kwamba yule bibi amefariki. Lakini lazima nikubali kwamba kisichoriziki akiliki. Kwa hiyo kama kisichoriziki akiliki, basi mimi nilikuwa naomba mkubaliane na mimi ili nimuoe yule mwanamke ambaye nilikuwa nataka nimuoe na nyinyi mkamkataa, kwa sababu umri wangu ushakuwa mkubwa, kukaa bila mwanamke si kweli. Kwa hiyo mumkubali yule, maana yake ndo aliyekuwepo peke yake. Sasa sijui hilo mnasemaje?
Mimi sina kipingamizi chochote katika hilo. Kama anakupenda bado anakuhitaji, anakupenda mpaka leo, kipingamizi kwenye hilo sina.
Hii Baraka wanasemaje?
Kwangu mimi labda ningependa kusema kwamba wanasema kwamba mtu anayekuchukia wewe mpende, na anayekupenda mpende sana tena zaidi ya sana. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwa upande wangu hamna tatizo, ila ningependa kuuliza tena kitu kimoja kwako.
Ndiyo.
Je, una uhakika huyo binti anakupenda kabisa? Na pia angalia sije kawa anataka mali. Ni hivyo sijui.
Sawa, Waswahili wanasema moyo ni msitu mnene, na wengine wanasema moyo ni ficho la siri. Kwa hiyo kwa ninavyomuona maneno yake ya mdomoni, anaonekana ananipenda sana, lakini mambo ya moyoni mimi sina uwezo wa kujua mambo hayo, anajua Mungu. Sasa sijui tena hilo. Na pia ndoa ni kama kamari, utakapocheza usitegemee kula tu, kula na kuliwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mniruhusu niingie kwenye kamari ya ndoa. Ehe, kwa sababu kama upati unachokipenda, penda unachokipata. Sasa kama mnachokipenda nyinyi na wazazi wetu kabla hawajafa walikuwa wanampenda yule mwanamke, lakini ndio hayupo duniani, basi mimi naona tukubaliane, mioyo yenu iwe safi, nikipende hiki ambacho kipo.
Kwa upande wangu mimi labda ningependa kusema kitu. Unajua kaka, unaongea vitu vya kunigusa sana na vya kunijenga, ili na mimi itapofika muda wa kuingia kwenye mahusiano au wa kuingia kwenye ndoa, nitaenda vyema kabisa na kusikiliza yale uliyosema wewe.
Ndiyo.
Mimi niko tayari kiukweli, niko tayari kabisa, niko tayari kumuita shemeji. Ila dada kama amenuna nuna hivi, lakini sijajua, sijui ana mawazo kuhusu yule tulompoteza, sijui eti sasa.
Mimi sina tatizo la aina yoyote.
Mimi nimefurahi kusikia hivyo na pia Waswahili wanasema kama upati unachokipenda basi penda unachokipata. Kwa hiyo kwa sababu yule mliyekuwa nyinyi mnampenda na wazazi walisema huyu ndio anayestahili kabla hawajafa, yule kwa sababu ameshaondoka duniani, basi mimi nilikuwa naomba roho zenu ziwe nyeupe kabisa kumpenda huyu ambaye ninaye kwa hivi sasa, ili nianze prosesi za ndoa.
Umeitikia wito wangu.
Kwema, tuko nyumbani.
Huku kwema tunasemaje?
Kwa wazima. Umepaona kwangu?
Nimepaona.
Yaani sasa ndo pana kutarajia sasa hivi. Kwa hiyo sasa kakaangu mimi nimekuita hapa. Nilikuwa nataka nikwambie kwamba mimi sasa hivi hapa ndo nyumbani, nataka kuolewa hapa. Ile migogoro yote sijui kuhusu mimi sitakiwi sijui nini na nini sasa hivi imeisha. Familia upande wa mwanaume wote wameshanikubali. Nimesema kwamba mimi nitaolewa. Kwa hiyo nimekuita tu nikwambie kuwa muwe na amani, mimi hapa niko sehemu salama.
Sawa. Wewe unataka kuolewa na unajua kabisa fika wewe ulikuwa una uadui mkubwa sana na yule mwanamke. Leo unakuja kuniambia mimi kwamba hapa umekubalika. Sawa, mimi naweza kukubali mimi kama mimi. Je, sijajua hao familia watalipokeaje hili?
Wewe waambie mimi sasa hivi sina shida.
Yaani hapa kakaangu mimi niko huru. Huyo wifi mwenyewe alikuwa ananipinga, sijui shemeji, sijui nini. Wote sasa hivi wako upande wangu. Watapinga kwa lipi? Yule kimbelembele kashakufa. Japo kwa alikuwa ananitamkia mimi maneno ya ajabu, sijui nitakuja kukua, si nitafanya, lakini mwisho wa siku Mungu kashamtanguliza. Waambie mimi sasa hivi niko sehemu salama, nakula vizuri, nafanya mambo yangu kwa uhuru, sio kama zamani. Mimi hapa nimekubali kuolewa na huyu mwanaume, nampenda jamani. Na hamna shida yoyote sasa hivi. Kikwazo sasa hivi ameshafariki na maneno yake machafu.
Sawa, ili mradi wewe umekubali na mimi nalipokea hili. Ngoja niwafikishie familia nione na wenyewe watalipokeaje.
Yaani jitahidi kakaangu, ongee nao wasisitize. Mimi nataka niolewe hapa, wasisitize, waambie mimi kwa kweli hapa nipo nina amani.
Asubuhi njema.
Nadhani mnakumbuka, nadhani mara ya mwisho tuliongelea kuhusu swala la kulipiza kisasi kuhusu ndugu yetu, hususan mimi na kaka hapa. Na kaka uliahidi kuwa utafuatilia mpaka ujue chanzo cha kifo cha ndugu yetu. Lakini kakaangu mimi nikaona huko nyuma kabisa kwenye kufuatilia, mimi nikaamua nimtafute mtu ambaye anaweza akafuatilia zaidi, kwa sababu mimi muda wangu ni mdogo. Nilipenda sana nifuatilie, lakini nilishindwa kutokana na muda wangu. Nikamtafuta mtu akafuatilia, na mpaka sasa kila kitu kiko wazi. Muuaji wa ndugu yetu ameshajulikana. Mpaka sasa kila kitu kinajulikana na mambo yote yamekuwa wazi. Kwa sababu mimi sikuwa mfuatiliaji zaidi, ndugu yangu hapa alifuatilia, anaweza akawaelezea kiundani zaidi.
Okay. Kwanza kabla ya yote ndugu zangu niwape pole sana. Nikupe pole sana kaka yangu pale, dada yangu pale, pole sana. Nilizungumza na ndugu yenu hapa, dada yenu, akanipa taarifa kamili kwa habari ya kifo cha ndugu yenu, na mimi nikalifuatilia kwa undani. Kila kitu kiko wazi na kila kitu kimeshafahamika. Kwa hiyo ndugu zangu, kifo cha dada yenu, mkanda mzima ulikuwa kama hivi, na haya yaliyojiri kwa ndugu yenu. Sasa dadangu, mimi nafikiri sina cha nyongeza zaidi, nikuage tu.
Mimi nakushukuru sana. Yaani nakushukuru sana sana sana.
Asante sana, naomba niende bwana.
Karibu sana.
Ndugu zangu, Mungu awajalie awape moyo wa uvumilivu sana.
Asante sana.
I say, niwatakie siku njema. Kila la heri jamani.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Angalia mlivyokaa kimapenzi mapenzi. Yaani mmerelax kabisa, si ndio? Oya bro wewe.
Asa mapenzi yetu yanakuhusu nini sasa?
Sio mapenzi yenu yananihusu nini? Mimi nataka hela yangu.
Sasa si umeshakuja upewe lako, sasa mbona unataka kuanza kufanya fujo na makelele mpaka watu wa nje wasikie ndo nini?
Ah bro, unanizingua bwana.
Salamu.
Ah, nisikilizeni bwana. Sawa. Bro, shughuli nimeshaifanya. Nyie mmechunguza hamjachunguza?
Imefanyika.
Mtu amekufa hajakufa.
Amekufa.
Sasa kwa nini pia hela yangu?
Sasa ndio umefika sasa usiutulie.
Sasa ndo nimefika bro. Ina siku ya ngapi? Kila siku nakufuata wewe. Wewe unanizungusha kila siku.
Kaka una kelele jamani. Sasa usikilize basi. Unataka tuwape faida majirani huko nje.
Pesa yangu.
Hebu mweleweshe.
Mwisho wa siku tutakuja kupata matatizo wote hapa. Tuvumilie wiki moja tu, benki inaona sasa hivi inasumbua.
Benki inasumbua, si ndio? Benki inasumbua.
Pesa haitoki, sasa sisi tufanyaje?
Kwa hiyo mnakula nini?
Unaambiwa ukweli hutaki kuelewa. Sasa tukusaidie nini?
Mimi ninachohitaji hela yangu. Nyie mna relax tu na mapenzi yenu hapo, mmeshikana shikana, burudani kabisa. Mimi mpenzi wangu pesa, naumia nikiwa mpenzi wangu hayupo.
Unapiga kelele. Basi ongea taratibu, unapiga kelele. Wewe kaka vipi? Haya masala yako sija kuongea hapa, mafuta bangi huko nje. Hapo kuna ustaarabu wake.
Hayo matatizo ya benki, sawa, ni ya kwako wewe na familia yako.
Sasa hiyo pesa inatoka.
Mimi ninachokijua mimi ni pesa yangu nikabidhiwe mkononi. Wakati naenda kufanya tukio, sijakwambia kwamba bisibisi iko wapi ama kisu kiko wapi ama hiki kiko wapi. Sawa, umenituma kazi, nimeenda kufanya kazi. Leo hii katika pesa unakuwa mbabaishaji. Leo benki, leo hivi, leo uchunguzi, leo hujapiga picha. Oa bro. Na huyu mke wako kaagosi chako hiki hapa hiki.
Kaka jiheshimu.
Sawa?
Sasa
Hivyo yani, hivyo yani.
Jiheshimu, jiheshimu kaka, hii sio kwa kuita kikaragosi.
Huyu ndo anayefaa anakutia jeuri huyo bro wewe. Wewe. Mimi naenda polisi, naenda kushtaki kwamba mimi nimeua na wewe ndio umenipa kazi ya kuua.
Baby huyu vipi?
Wewe ukienda polisi ukisema hivyo urudi, wewe ndio utakuwa wa kwanza kukamatwa.
Bwana, unatupigia kelele subiri wiki moja.
Eh?
Kama huwezi kuvumilia nenda hemu hivi, unatupigia kelele.
Ah, nyie si watoto wa mjini. Nyie watoto wa mjini.
Unatupigia kelele.
Oa. Kitu naenda kufanya, utajua kwamba mimi ni kijana au mimi ni mnyama.
Mwacha kelele bwana.
Mbona unatishia sasa?
Sio namitishia, na pia utajua kwamba kachumbari ni mboga au ni sosi ya kulia chips.
Bwana, mwacha kelele, nenda, nenda toka nje.
Tutatambuana.
Wewe ushaambiwa utaambiwa
Toka, toka huko.
Nenda huko.
Ai, peleka huko.
Una nini na hicho kikaragosi chako?
Ah, kwenda huko tupige kelele.
Kagosi wewe na mwanamke mrembo kama huyu.
Tumekaribia, tumekaribia, tumekaribia. Sasa ndugu zangu, eneo la tukio ndio hili na hapa ndo tulipokuta mwili wa ndugu yenu. Ila kuhusiana sijui na nini na nini tangu awali ilivyokuwaje kuwaje mpaka ilipofikia hali aliyokuta ndugu yenu hapa, mimi sifahamu sana. Unaona? Sielewi chochote. Ila swala zima ndio lilifanyikia hapa. Na mwili wenyewe sasa ulikutwa mule ndani humo humo, na polisi ndio waliposhughulika, sio wamemchukua wamempeleka wapi, wanajua wenyewe walipompeleka, ila polisi walimkuta humo na mwili wake ndo ulikuwa eneo hili.
Kweli nashangaza sana. Inawezekanaje kweli dadangu mimi aje afie hapa tena kwenye gofu hili kweli? Da, kiukweli sio bure. Huyu kutakuwa kuna watu wamemuua. Kauawa na watu tu wenye roho mbaya kiukweli dadangu.
Yaani kiukweli jambo hili linasikitisha sana na pia ni jambo la kushangaza sana. Yaani mtu katoka kote huku kaacha barabara yote aende akafie kule ndani. Kiukweli ni jambo la kushangaza. Haiwezekani, hili sio tukio la kawaida. Kwa mtu mwenye akili zake timamu hawezi kutoka huku kote akaenda kuingia kule ndani. Hata kama alikuwa ana shida, labda anaumwa, anajisikia vibaya, asingeweza kuingia ndani humu. Kiukweli si tunakushukuru sana ndugu yetu.
Sawa sawa.
Tunakushukuru sana kwa kutuleta hapa, ila tunaomba ushirikiano wako zaidi.
Hakuna shida. Mimi niko pamoja na nyie mwanzo mpaka mwisho.
Sawa. Sawa, tunakushukuru sana.
Aise bwana, tunakushukuru sana aise ndugu yangu. Tena asante, asante sana kwa ushirikiano wako.
Sawa sawa.
Aise. Kweli mtu afie huko. Kwa mimi dada nafuatilia.